Ni kweli kabisa Simba wamecheza na wale mabwana wadogo, tena sio wamecheza na timu kubwa under 20 na wamekunywa 4 kweli. Na mimi nakwambia ni mwendelezo wa kile ambacho wamekijenga wao. Mimi niliwaambia wakati wanafanya usajili watulize kichwa, afu pre-season, kwani ile Misri ndo inaongeza kitu gani? Wangekaa tu hapa hapa ligi yetu kivyetu vyetu, wangepiga mechi Mbagala Marketing, piga mechi humu KMC wapi Kigamboni humu, wangepiga, wangecheza na hawa kina Namungo nani, ili kuona mwakani wanafanyaje. Unaenda kucheza na Waarabu wala hana mswali mtume tena, wamshukuru Mungu amekula 4. Wale wangeuma unasiwa chuma 7. Alafu nimesikia wana kitu kimoja wametengeneza kipi, wakishinda wanaposti, wakifa wasemi kabisa kama wamecheza.
Niliona mechi yao ya mwisho waliposti wakiwa wamecheza na timu moja inaitwa Kalaba kama sikosei. Walishinda goli 2 na wakaposti, lakini safari hii hatujaona ikipostiwa hii. Kwa nini?
Sasa hapo ndo nimeanza kuona wana akili.
Ni kwa sababu gani?
Yaani wanaogopa ya mazogo ya nini, alafu hawajui kama hii dunia sasa hivi imekuwa kijiji. Dunia imekuwa kijiji, yani unaweza ukawa hapa ukazungumza na mtu uko Marekani, tena mnaonana na kwa wepesi tu. Hakuvutiki. Kwa hiyo wao wamecheza kule Bajabiru ule mla mirungi kapoteana. Na ule beki beki sio Ensamboy, beki mzuri, maana Ensamboy anaweza kawa sio sifa yake, amepitiliza. Mzuri, watu wameingia kamba 4.
Rushine.
Anaitwa Rushaini, afu unaona mtu anaitwa Rushaini. Si majina ya kike ya. Kufa tena kamba 4. Na sio 4 tu, mimi nawatabiria watafungwa sana.
Tafungwa tena.
Watafungwa sana kucheza mechi za kirafiki. Waarabu hawana mswali mtume she. Waarabu hata mechi ya kirafiki ukiwaambia wanakunywa. Waarabu hatari.
Nadhani ni kwa sababu gani Simba wanaamua kuweka mambo yao sirini, hawataki kuonesha, ni kuwaonesha mashabiki wao kwamba waone kinachoendelea.
Mimi naona tu ni viongozi ambao hawana weledi.
Waone wewe.
Kwa sababu kiongozi mwenye weledi, ili ujue kama umefanya usajili bora, lazima uanze kupita kwa mashabiki. Si unaona sisi tumecheza juzi. Waliokuwa wakijadili na waliojadili sana ni wapinzani kuliko sisi wenyewe mashabiki wa Yanga. Tucheza mechi moja nzuri tu ya kirafiki na wale APR, lakini mbungi ilikuwa safi. Ushanielewa? Kilichokuwa kinaendelea pale ni kitu kizuri tu, kwa maana iliwekwa mbungi safi kabisa. Na wachezaji wote walionyesha, ila waliojadili na watu wapinzani ndio unasikia Balakonte hawezi kuvaa viatu vya Aucho. Wakati Aucho akiwepo alikuwa sifiwi. Mimi nilitolea mfano mwaka wa nyuma watu walimfanisha Mayele na George Mpole. Mayele alivyoondoka anasema Tanzania kuja kutokea striker kama Mayele. Ushaona? Kwa hiyo ukiweka wazi maanake kiongozi unatoa ile pressure kwamba ulisajili afu na watu wamemuona. Ukificha watu wanaendelea kuhadisiwa kama hivi sasa. Watu wanataka muone Bejabiri sijui, wamuone Lasane Conte sijui Kante. Kante hawezi kuwa Kante, ule Conte. Kante mmoja tu Tanzania dunia nzima Kante yuko huyu. Yuko Saudia.
Sasa ndio wa Simba.
Yule Conte. Wambadilishe jina wasimwite Kante, hawezi kuwa Kante. Ushaona? Kwa hiyo waweke wazi tu. Alafu wao ndo wanatengeneza timu, unaficha nini?
Unadhani itakuwa vipi sasa kama wanaendelea kufanya hivi na mwisho wa siku mambo yanajulikana kwa upande wa mashabiki wao itakuwaje?
Mashabiki wa Simba nao wana mioyo. Mimi ningekuwa nishaviama zangu, nishavizira sivitaki. Mie sina masuala ya kudumu hivyo. Sasa timu miaka 4 mnatengeneza, hata ingekuwa gorofa ule mtoto anasema hata ingekuwa gorofa Kariakoo limeisha. Miaka 4 bado mnatengeneza kikosi, aingie mmoja mmoja, aingie mmoja mmoja, aingie mmoja mmoja. Wanafikiri kuna nini sasa?
Mara ya mwisho nilikuja kuzungumza na wewe ukasema kuhusiana na usajili ulioufanya katika timu yako. Unasema kwa sasa hivi unapata shida sana wakisema utengeneze first 11 ya sasa hivi. Tumeona juzi katika mechi yenu ya kirafiki dhidi ya Lion, kikosi kilichopangwa huwezi amini, tumeshuhudia goli 3 zikiingia kambani. Pengine hii ilikuwa vipi? Kwanza ulitazama mechi, ulitazamaje? Unaona kipi ambacho kimekusurprise ndani ya kikosi kilichopangwa juzi na kocha Romain Folz?
Kwanza nampongeza kocha kwa siku 7-8 hizi alizokaa na timu, kuifanya timu kuwa na kufikiana, yani Pacome anaweza kumwambia ni Boyeli usicheze hapa. Max anaweza kumuelekeza wewe ukimaliza kuwa weka hapa. Ile tu ni nzuri, lakini hamna kitu nimekiona bora kama nilivyoona wakati ambapo wanafunga ni Boyeli, alafu Prince Mpumelelo Dube Anainuka kushangilia goli la mwenzie. Yaani moment ile ilinikamata, nilikuwa peke yangu naangalia kwenye simu. Wallahi moment ilinikamata mpaka nikalia, nikasema viongozi sasa wametengeneza Yanga bora na Yanga nzuri. Kwa sababu gani? Ukiona mnacheza namba moja alafu amchukiani, yani mtu anaenjoy mwenzie akicheza, maana yake hapo ni mnatakia mafanikio ya klabu. Kwa hiyo kwa kocha nampongeza, lakini mimi sikuridhishwa na performance sana, kwa sababu bwana mimi mpenzi wa mpira. Kuridhishwa performance na Andabwile, sikuridhishwa performance na nani sikuridhishwa performance Chikola, japo ndo anaimbwa alicheza vizuri sana na siku ya kwanza ameanza na assist, lakini sikuridhishwa performance kwa sababu alikuwa anaonekana kuna vitu vingi anataka kufanya kwa wakati mchache. Yani sisi tunaamini hata kwa ubora aliotoka nao Tabora na ubora atakaokutana na wachezaji wa Yanga sasa, anaenda kukaa vizuri tu. Anaenda kukaa vizuri na atafanya poa. Kwa hiyo asilazimishe kufanya vingi, lakini sikuridhishwa performance na fundi wa mpira Mamadou Doumbia. Kwa maana mimi nilimemtazama akiwa mazoezini alifanya sana kuliko akiwa kwenye mechi, kwa sababu inaonekana alikuwa ana tempo kubwa ya kufanya vitu vingi. Lakini performance nzuri kwa Pacome Peodoh Zouzoua, na Pacome wa sasa kumbe ni usajili mpya kumpa namba 10. Allah. Ha! Yaani huyu Pacome kama wanaweza umuombe msamaha. Ha! Sasa mechi ya kwanza ndo anaanza na spidi ile. Ikichanganya mechi ya 8. Sasa akakomba uwanja mzima kaondoka nao wale. Ambia beki kipa tu nianzie huku mimi naondoka nao wote. Wewe Pacome kumuona. Ana anafanya mapenzi na mpira, kuna muda anauacha, avaa tena mapenzi, kuna muda anautomasa. Yaani wewe Pacome anafaa balaa bwana. Afu ndo yeye sasa ndo anaonyesha wale watoto kwamba mmesajiliwa, lakini usajili wangu mi bado ndo bora, namba 10 mgongoni. MVP miaka 8. Tumuombe Mungu tuasiumie, wasimroge kama mwaka jana walimshindwa.
Lakini namna ulivyotazama Young Africans jinsi ilivyo, inahitaji muda mrefu ili kukaa chemistry iweze kukaa vizuri.
Afu mimi hiki ndo mimi muumini wa mpira bana, mimi naangalia sana mpira na naangalia mipira mingi sana. Mimi siamini katika kukaa muda mrefu kwa wachezaji, wachezaji wakiwa bora. Kwa maana tule mfano, si hapa tuna timu yetu mtaani inaitwa Tambazo, huwa tunakusanya wachezaji. Tunakusanya wachezaji huwa tunaenda kucheza mashindano labda ana Nasifu au timu ya mmoja inaitwa GSP hapa Kariakoo kubwa, mara ya mwisho imechukua Samia Cup, timu yetu ya mtaani. Huwa tunakusanya wachezaji, hawatumii mwezi kuonana wala kufahamiana. Yaani wanaingia leo, kesho mazoezi ya siku 3, kikiuma kinauma kama vile wanajuana. Kwa maana yake wote wanakuwa ni wachezaji wazuri. Sasa yeye ndo unasajiliwa Yanga, yani Balla Conte, Alassane Kouma, Andy Boyeli. Kwenye hiyo timu kuna Pacome Zouzoua, Max Nzengeli. Kwa sababu wafahamiane nini tena? Wae mke na mume basi wazoeane. Tuwapangie na nyumba kae waishi, wazoeane. Wazoeane nini? Ile itakuwa kiume tu. Na sisi timu kama Yanga hatukuleti wewe ukue. Tunakuleta utuchangie. Yaani kukua ni Coastal Union, KMC na Mungo, labda Simba. Simba wenyewe nao wana akili. Wanakuleta mwaka huu, mwakani wanakupa senki. Kocha tukuleti ukue, tunakuleta ufanye mchango. Maana kuna wengine wanakujaga hakuna kinachoendelea, lakini pia na wanapata vinavyoendelea Yanga. Mtu anakuja achezi sana na kombe anabeba.
Kuna wanaosema kwamba yule kocha huenda asili hata sikukuu ya Christmas hapa inawezekana hiyo jambo.
Mimi na prove wrong hao wanaosema hivyo kwamba yule kocha yupo sana. Sababu kwanza sisi tushaonyesha hivyo. Yanga ndio timu ambayo inapishana makocha na makombe. Mpaka sasa hivi tumechukua makombe 4, makocha wangapi? Alikuwa Bwana Nabi kababua mpaka akaondoka, wakawa wanalialia ameondoka yule ndo mwamba. Alikuwa wakati yupo amsifi. Kaondoka. Akaja Miguel Gamondi kababua mpaka tukamkata wenyewe. Kwa maana anasikia alikuwa tayari ashaanza pitishiwa hela, afu watu wanaambia nyinyi club nendeni. Kababua mpaka akaondoka. Kaja huyu jamaa juzi tu, jina lake gumugumu utakulikariri sitaki. Miloud Hamdi, ningesema Miloud yule alikaa kumsubiria yule nani?
Miloud si yule kocha wa KMC, yule mwingine Maarabu yule kama Mchina hivi mfupi, kaenda kufanya balaa lake. Berkoz anaongea hivyo. Amekaa hapo kabisa, yani sisi tunapishanisha ni makocha na makombe. Makocha na makombe. Kwa hata huyu naye anabeba. Sasa timu inajipanga ile, unakosaje kuchukua kombe? Timu yenyewe inajipanga, Diarra, Baka Jobu, Isra Shabalala, Mudasir Balakonte, Max Pacome and Boyeli. Max and Boyeli, Mamadou Doumbia, Pacome. Wewe unafahamu mchezo na hiyo timu.
Katika kikosi cha juzi kuna baadhi ya wachezaji kama watano hawakuwepo, wapo katika national team.
Afu umeona sasa Mwamnyeto anakuonyesha kwamba mimi bado kapteni wa makombe. Anaenda eda afu anaganda kidogo kama Cristiano anafanya pa mdigo kamba, tunarudi tena kamba ya tatu. Kwa hii inatosha. Kwa hiyo kocha kuondoka ni kitu ambacho